Ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili, viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa, lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahli Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii siyo mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia viingilio ambavyo tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wanasimba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi, shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yetu kwamba kila mwana Simba atakuwa na uwezo wa kumudu kiingilio hiki. Hata kama utashindwa ukaomba tafu kwa mwenzio, ni rahisi mwana Simba mwenzio kukupiga tafu ya shilingi 3,000 na wewe ukaandika historia ya kuja kumuona mnyama tarehe 22 akiandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 6 mtawalia.
We Simba tupeleke kwenye makundi. Aya Simba tupeleke kwenye makundi. Aya nasema tupeleke kwenye makundi. Baba tupeleke kwenye makundi.
Faida tu pele kiingilio 3,000 nakosaje?
Aya tukaujaze. Aya tukaujaze. Aya tukaujaze. Kwenye matatizo ya muda. Kwenye matatizo ya muda. Kwenye matatizo ya muda. Baba tukaujaze. Baba tukaujaze baba. Aya tukaujaze baba. Kwenye matatizo ya muda.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kima cha chini ni shilingi 3,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwanasimba kushindwa kwenda uwanjani ama kuja uwanjani siku hiyo. Lakini nizungumzie kidogo umuhimu wa mchezo huu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahli Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila.
Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwaani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani. Sisi kama wanasimba tunapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa userious wa hali ya juu. Tunapaswa kuutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wanasimba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wanasimba. Wanasimba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo fainali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu, Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatujui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwanasimba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho, sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani? Kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Wana Simba wote wataicheza na Simba, wataicheza na Simba, wana Simba wote wataicheza na Simba, wanasema walabu, haya wanasema walabu, wanacheza
Mpaka sasa tuko nyuma kwa goli 1-0 na Ahli Tripoli kwenye eneo la mashabiki, goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki. Goli la kwanza ambalo wametufunga ni wao kujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium.
Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahli Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao idadi ya wao walioingia uwanjani, na hilo kwa wanasimba linawezekana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahli Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo. Kwa kila mwana Simba anayenisikiliza sasa hivi atambue ya kwamba tuko nyuma kwa goli mbili. Goli la kwanza ni goli la mashabiki wao kujaa uwanjani, lakini goli la pili ni mashabiki wao wote 50,000 kuvaa jezi za klabu yao. Na uzuri, mliona mechi watu wote, hakuna hata mmoja aliyevaa kanzu. Wale ni Waarabu wanapenda kanzu, lakini siku hiyo hakuna aliyevaa kanzu wala aliyevaa suti wala aliyevaa kitu gani. Kila mmoja, kila shabiki wa Ahli Tripoli alivaa jezi yake ya klabu yake, na tena walivaa jezi mpya za msimu huu. Hilo ni goli la pili ambalo walitufunga kwenye upande wa majukwaa, nalo hilo tuna wajibu wa kwenda kulisawazisha, kwa maana kila mwana Simba tarehe 22 anayekuja uwanja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi anatakiwa kuvaa jezi yake anapokuja uwanjani. Na tena usivae jezi kama Shabani hii ya zamani, vaa jezi mpya ya Simba Sports Club ya msimu huu kama ya ndugu yangu Justin Mwakitalima. Wapo wengine ambao wana uniform zao kama ya mwenyekiti wa Karume Unstoppable hapa, hizi nazo msivae siku hiyo. Kila mwana Simba avae jezi yake ya msimu huu. Na kwa kuzingatia hilo na kwa kutaka kusawazisha bao hilo, ndugu yetu Sunderland the only one amekuja na ofa maalum ndani ya wiki hii, ndani ya mechi hii, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anapata jezi yake. Sunderland the only one amepunguza jezi kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za msimu huu, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya kheri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club Sunderland the only one amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Ahli Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sunderland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lililopo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lililopo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini Sunderland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye kuhakikisha wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo.
Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Mwana Simba, unataka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki hii kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 45,000 jezi moja mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sunderland the only one anakupa tiketi ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi, atakupa tiketi nyingine umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Yaani tiketi lazima utapewa baada ya kununua jezi. Yote haya Sunderland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo Sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo. Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagu Mashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sunderland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu, na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki, tutakwenda mbali zaidi. Mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa, tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwanasimba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka. Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri, wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua Mara moja tu shingo iko huku. Sasa siku mbili jezi imekauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Hasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya bluu, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama bilioni, mama bilioni.
Tunaposema nyeupe tunamaanisha hii ya msimu huu. Kwa wadada wote wa Simba, Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Guinea, na waamuzi wa kati anaitwa Abdoulaye Manet. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Guinea, lakini match commissioner yeye anatokea Somalia, anaitwa Amir Abdi Hassan. Kwa hiyo hao ndio ambao watasimamia na kuchezesha mchezo wetu. Ndugu zanguni wana Simba, kwenye kumalizia malizia, wote tuliona namna ambavyo wenzetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo, lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu ile. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu. Wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe. Timu yao kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani. Ndio maana wakawafanyia vurugu zile, na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao wameweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao. Dar es Salaam hawatoki salama Ahli Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo kwa vitendo ya kwamba hamkukosea kufanya vurugu, mliona mbali, Dar es Salaam hatoki mtu salama. Sasa lazima wanasimba Tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli. Pumzi ya moto ianzie jukwani ishuke mpaka kwa wachezaji. Kwa wachezaji hatuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuamua mechi. Ni sisi mashabiki wa Simba kuunganisha nguvu kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya balaa kubwa siku ya Jumapili. Mnyama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Tiketi yako.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunapaswa kusimama imara na Simba yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Eneo moja la mwisho ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja ya kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya na kile ambacho wamekiona Ahli Tripoli wanakifanya. Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi, kwa hata moja tu, sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kuanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Watu 100, watu 200, watu 300 kwa ukubwa wa uwanja Benjamin Mkapa, wakiimba watu hao sauti hazisikiki ng'o. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini, watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboliboli, wanamzuka wa kuimba na kushangilia, sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba. Hatutaki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote, lakini hatutakiwi kucheza sana hapa. King Vuvuzela inakuhusu. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani, lazima watapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana, wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi, tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo naamini limefika. King Faida utalifanyia kazi kwenye kuchukua hatua za kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji. Wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga na uwanja mzima ikasikika.
Karume. Ali.
Mwenyekiti atakoma hivi. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama wanakwenda kumtoa mwali, kuanzia sasa hatuzitaki tena.
Kwa hiyo
Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu. Goma ambayo likipigwa Uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo hilo. Kwani ile kumtolea mwali ndani? Watu wameweka dundo haiwezekani. Wewe. Wewe.
Simama eh?
Wewe.
Tajiri simama bwana. Pokea ngoma hii.
Ila kuna watu wana balaa hatari. Mnakutafuta balaa. Hebu liinue kubwa. Kila kitu bwana. Mimi nataka kushika kubwa. Ahmed, kuna nimelisikia hatari ya balaa yake. Jamani, nimeliona hiyo. Ahmed, nimeshika vizuri.
Aliko sawa.
Dundo lake liko hivi. Nimesikia hatari balaa hii. Sandalenga nataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni, njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapa, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Wanaume kama hapa kwa. Hii balaa lingine hili. Hili balaa lingine hili. Sogea hapa leo. Ulisikie.
Uba TV, excellence is our signature.